Tuandikie maoni yako chini ya video hii. Usisahau kusubscribe, kulike na kushare.
Ni matumaini yangu u mzima na buheri wa afya. Karibu tena, ikiwa ni wasaa mwingine mzuri tumeweza kupatana hapa ndani ya Sport Leo, sehemu pekee ambayo tunakuwa tunakusogezea wewe zile stori zote za kimichezo kitaifa pamoja na kimataifa. Kubwa kwa leo kunako Sport Leo ni taarifa ambayo inahusiana na kiungo mshambuliaji kunako kikosi cha Yanga pamoja na kiungo mkabaji kunako kikosi hicho wampa jeuri kaimu kocha mkuu kunako klabu hiyo. Hapa namzungumzia Mwamba Juma Mwambusi. Je, ni nyota gani hao ambao wanatajwa kumpa jeuri Juma Mwambusi? Cha kufanya tu ni kuhakikisha unabaki nasi kupitia hapa ndani ya Sport Leo, na mimi nitaweza kukusogezea undani au uondo wa taarifa hii nzima ambayo inahusiana na nyota wawili kunako kikosi cha Wanajangwani. Niweze kutoa big up sana kwa ambaye umeshakwisha subscribe channel hii, na kama ndio mara yako ya kwanza unaungana na sisi, basi cha kufanya ili kuwa mwanafamilia wa Sport Leo ni wewe kuhakikisha unagusa yale maneno mekundu yaliyoandikwa subscribe, alafu unabofya kialama cha kengele ili uwe mtu wa kwanza kupata zile taarifa zetu motomoto ambazo tunakuwa tunakusogezea kila siku kupitia hapa hapa ndani ya Sport Leo TV. Lakini kabla ya kuanza na taarifa yetu, tuweze kuanza na taarifa ambayo inahusiana na bodi ya ligi TPLB, ambapo mtendaji mkuu wa bodi ya Tanzania Almas Kasongo amesema kuwa msimu wa 2020 2021 utakamilika Julai, tofauti na awali ambapo ulitarajiwa kukamilika mwezi Juni. Mabadiliko hayo ya muda wa ligi kukamilika yametokana na kutokea kwa msiba walikuwa rais wa awamu ya tano Dr. John Pombe Joseph Magufuli ambaye aliweza kutangulia mbele za haki Machi 17. Kutokana na msiba huo ambao ni mkubwa kwa Tanzania na Afrika kiujumla, kulikuwa na siku 21 za maombolezo ambapo zinaendelea mpaka wakati huu na zinatarajiwa kuweza kukamilika Aprili 4. Kasongo ameweza kusema kwamba awali ligi yetu Tanzania bara ilipaswa kumalizika tarehe 12 mwezi wa 6, lakini kulingana na mabadiliko ligi itaisha tarehe 11 ya mwezi wa 7. Hii ni kutokana na kuwa na mabadiliko ambayo yamefanyika kwenye ligi kuendana na siku 21 ambazo ni za maombolezo. Na kwa siku ya jana bodi ya ligi imeweza kutoa ratiba ambayo inaonyesha kwamba ligi kuu Tanzania bara pamoja na mechi za kombe la shirikisho zitaweza kurejea kuanzia Aprili 8, na kwa timu ambazo zitaangukia kucheza playoff 2020 2021 zitacheza mchezo wa kwanza Julai 14 na ule wa pili utakuwa ni Julai 17, na fainali ya kombe la shirikisho itakuwa ni Julai 18 Kigoma, huku shughuli zote zikitarajiwa kufungwa Julai 21 kwa tuzo kutoka TFF. Hapa nazungumzia Tanzania Football Federation. Na tukiangalia ratiba kwa upande wa Yanga ndani ya mwezi wa 4 itakuwa kama hivi, ambapo tarehe ambayo Yanga wataweza kurudi uwanjani itakuwa ni tarehe 10 ya mwezi wa 4 mwaka 2021, ambapo Yanga watakuwa wanaikaribisha klabu ya KMC kunako uwanja wa Benjamin Mkapa, na Yanga wakimaliza mchezo huo, safari inayofuata wataweza kuwakaribisha Biashara United majira ya saa 1 kamili usiku kunako uwanja huo huo wa Benjamin Mkapa. Tarehe ambayo Yanga tena watakuwa nakipiga ni tarehe 20 ya mwezi wa 4 mwaka 2021 kunako uwanja wa Benjamin Mkapa, watakuwa wanakaribisha klabu ya Gwambina FC majira ya saa 1 kamili usiku, ambapo raundi ya kwanza Tuliweza kushuhudia sare ya bila kufungana kunako uwanja wa Gwambina Complex, na Yanga wakimaliza mchezo huo wataweza kusalia tena wakiwa nyumbani hapa. Itakuwa ni ile siku ya tarehe 23 ya mwezi wa 4 mwaka 2021, na Yanga itakuwa inawakaribisha klabu ya Azam FC, mchezo ambao utakuwa unapigwa majira ya saa 1 kamili usiku. Tukiweza kusalia kunako kikosi hicho cha wanajangwani, tuweze kugeukia taarifa nyingine ambapo kocha mkuu wa Yanga Juma Mwambusi amesema kuwa kama atawapata wachezaji wake wote waliokwenda kuzitumikia timu zao za taifa wakiwa salama, akiwemo Star Saido Ntibazonkiza na Mukoko Tonombe, basi anaamini wataisaidia timu hiyo katika michezo yao inayofuata ya ligi. Wachezaji wa Yanga ambao walikwenda kuzitumikia timu zao za taifa ni pamoja na Saido Ntibazonkiza ameenda kuitumikia timu ya taifa Burundi, Tonombe Mukoko ameenda kuitumikia timu ya taifa ya Kongo na Haruna Niyonzima ameenda kuitumikia timu ya Rwanda, wakati Feisal Fei Toto, Bakari Nondo Mwamnyeto pamoja na Deus Kaseke wote wako katika timu ya taifa ya Tanzania. Akizungumza na moja chombo cha habari hapa nchini, Juma Mwambusi alisema kuwa hali ya kikosi chake kilichopo kambini ipo sawa kwa wachezaji waliosalia kambini, huku akisema kuwa ana matumaini na wachezaji walioenda kuzitumikia timu za taifa wakiwemo Saido Ntibazonkiza, Mukoko Tonombe wakirejea wakiwa salama, kwani anaamini wataisaidia Yanga katika michezo inayofuata ya kombe la shirikisho pamoja na ligi kuu. Hali ya wachezaji wetu kambini ni nzuri, wachezaji wanaonyesha kufurahia mazoezi, wanajituma tayari kwa ajili ya maandalizi ya michezo yetu ijayo ya kombe la shirikisho pamoja na ligi kuu. Kwa wale wachezaji ambao walienda kuyatumikia mataifa yao, kiu yetu ni kuona kuwa wanarejea wakiwa salama, kwani watatusaidia sana katika michezo yetu ijayo. Unafahamu kuwa kuna kipindi timu ilikuwa na majeraha kwa wachezaji muhimu, hivyo hatutamani kuona ikitokea tena, alisema kaimu kocha mkuu kunako klabu hiyo ya Yanga Juma Mwambusi. Na ameweza kufunguka mambo mengi na kuweza kuelezea kwamba imani yake kubwa ni kuona kwamba wachezaji hao wanaweza kurejea salama ndani ya kikosi hicho cha Yanga na waweze kujiandaa na maandalizi ya kurudi kunako ligi kuu ya Tanzania bara pamoja na yale mashindano ya FA, yale mashindano ya Azam Sports Federation Cup. Basi ni yapi maoni yako kuhusiana na taarifa utakusikia? Acha kufanya tu ni kuhakikisha unaniachia maoni yako kupitia hapa ndani ya Sport Leo, na mimi nitapita na maoni yako bila ya.